Maisha ya furaha huimarisha uhusiano wa mtu na Roho Mtakatifu. Kutokuwa na furaha kunazimisha huduma ya Roho Mtakatifu ndani yako. Maisha ya furaha hurutubisha uhusiano wa mtu na Roho Mtakatifu. Huwezi ukahusiana na Roho Mtakatifu nje ya furaha. Roho Mtakatifu ni roho wa furaha. Kupoteza furaha ni kupoteza ushirika na Roho Mtakatifu. Furaha ni mazingira rafiki ya Roho Mtakatifu kukaa. Furaha hurefusha maisha. Furaha ni dawa. Furaha huimarisha kinga ya mwili. Huzuni hudhoofisha kinga ya mwili na kufanya afya ya mtu kushambulika kirahisi. Mithali 17:22, moyo uliochangamka ni dawa. Manake mtu wa furaha magonjwa hayamshambulii kirahisi. Furaha huvuta fursa. Huzuni huvuta mapepo karibu na mtu. Huwezi ukawa huru mbali na mapepo kama ni mtu wa huzuni mara zote. Furaha humkinga mtu na uvamizi wa mapepo. Ukiwa kwenye furaha adui hakuwezi. Furaha ni nguvu za kiroho. Kupoteza furaha ni kupoteza nguvu. Furaha inahusiana na upako. Furaha sio karama. Furaha ni maamuzi, unachagua. Furaha hufungua milango usiyoitarajia. Furaha ni kichochezi cha miujiza. Furaha ni kivutio cha Roho Mtakatifu. Ukipoteza furaha, umepoteza neema ya kustawi. Kuchagua furaha ni kuchagua ushindi. Furaha ni silaha kwenye vita vya kiroho. Furaha itamruhusu Mungu kuingilia kati maswala yako. Furaha ni ushahidi kwamba imani yako iko hai. Kutokuwa na furaha maana yake umwamini Mungu. Kipimo cha imani yako ni furaha yako.
Huyu ni mpakwa mafuta wa Mungu Mwalimu Onesmo aliyepewa neema ya kipekee ya kufundisha neno la Mungu kipekee na kiufunuo mno, na hakika mafundisho yake yamekuwa yakigeuza maisha ya watu kila itwapo leo. Hakuna aliyemsikiliza asikutane na wema wa Mungu. Ni mwalimu wa neno la Mungu aliyejaliwa neema kubwa sana ya kinabii na macho ya kiroho. Nenda sasa pale YouTube na kisha search Mbingu Duniani TV na subscribe, na hakika utaiona mbingu hapa hapa duniani. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike kazi hii ya Mungu. Remember to share to have your shares.
98.1 Mbingu Duniani FM, madhabahu ya neno na maombi.